Ujumbe wetu wa leo unasema vita vya mbeba kusudi haviishi. Vita vya mbeba kusudi haviishi. Kwa wale tunaopenda kuandika, vita vya mbeba kusudi haviishaji ama haviishi. Kitabu cha Mwanzo sura ya 37 mstari wake ule wa 5, kama ilivyo ada nitatangulia kusoma. Biblia inasema Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Akawaambia, tafadhali sikieni ndoto hii niliyoiota. Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani, na kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama, na tazama, miganda yenu ikaizunguka ikainama mbele ya mganda wangu. Ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi, nawe utatutawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno yake. Kama tena ndoto nyingine akawaambia ndugu zake, akasema, angalieni, nimeota ndoto nyingine, na tazama, jua na mwezi na nyota 11 zikaninamia. Akawaambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea akamwambia, ni ndoto gani hii uliyoiota? Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja tukusujudie hata nchi? Ndugu zake wakamhusudu. Jambo la pili wakamchukia. Jambo la kwanza wakamchukia, la pili wakamuhusudu. Bali baba yake akahifadhi neno hili. Yusufu anauzwa na ndugu zake. Ndugu zake wakaenda kuchunga kondoo za baba yao huko Shekemu. Israeli akamwambia Yusufu, je, ndugu zako hawachungi kondoo katika Shekemu? Je, njoo nikutume kwao ukawaambie mimi. Akamwambia, mimi hapa. Akamwambia, enenda basi ukaona kama ndugu zako hawajambo na kundi nalo li salama, ukalete habari. Basi akampeleka kutoka bonde la Efroni akafika Shekemu. Mtu mmoja akamkuta, naye alikuwa anazunguka zunguka katika nyika. Yule mtu akamuuliza akisema, unamtafuta nani? Akasema, nawatafuta ndugu zangu, tafadhali uniambie mahali wanakochunga. Yule mtu akasema, wametoka hapa, maana niliwasikia wakisema, na twende Dothani. Basi Yusufu akawafuata ndugu zake Akawakuta huko Dothani. Wakamuona tokea mbali, na kabla hajawakaribia wakafanya shauri juu yake ili wamuue. Amen. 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 Wakafanya shauri ili wafanye nini? Wamuue. Nimesema ujumbe wetu wa leo unasema vita vya mbeba kusudi haviishi. Na jambo tunaloliona hapa, tunaona vita ya mbeba kusudi. Vita vya mbeba kusudi inaanzia mwanzo kabisa. Mwanzo kabisa Yusufu anajitokeza kama mtu aliyebeba nini? Kusudi. Na ili kusudi lilikuwa ni kusudi la jamii nzima. Jamii nzima ilikuwa mabegani mwa kusudi la nani? Ya Yusufu. Na waliobebewa kusudi hawakuelewa, ila mbeba kusudi hakuelewa. Baba alielewa kusudi lililoko ndani ya nani? Ndani ya Yusufu. Kila apigaye hatua, kila apigaye hatua, hatua za mwenye kusudi, kila hatua ya mwenye kusudi haiendi bure, lazima iwe na vita nyuma yake. Kila hatua ya mwenye kusudi. Unatamani kuvuka, unatamani kwenda, kusudi lako kuna mahali unataka ulifikishe, lakini katikati kuna watu ambao wanalizuia hiyo nini, hilo kusudi, ili lisifikie kule linakotaka kufika. Lakini kuna mazingira yatakupeleka ili uweze kuingia kwenye mazingira ili kusudi lako lipate kujulikana. Sema amina, haleluya. Sema amina, haleluya. Kuna mazingira utapita, kuna maeneo utaenda, kuna sehemu utafika, utakanyaga, kuna mahali kusudi litakupeleka. Labda niongee lugha hiyo utanielewa vizuri. Haleluya. Kuna mahali kusudi litakupeleka. Ukiwa pale, upo kwa ajili yako wewe, upo kwa ajili ya ile kusudi. Na lile kusudi huwa lina muda wakati mwingine. Kuna wakati kusudi linakuwa mahali, likisha kamilika, Mungu anaweza kusema muda wako wa kukaa hapa umeisha. Na unaweza kumwambia Mungu, mbona bado pazuri? Mbona bado panavutia? Mbona jamii hii bado inanipenda? Mbona jamii hii bado inatamani kuishi na mimi? Lakini sauti inakwambia muda wako wa kukaa hapa umefika. Nataka kuongea na wewe, wewe uliobeba kusudi, sema amina, haleluya. Nataka kuzungumza na wewe uliobeba kusudi, sema amina, haleluya. Na wakati mwingine kusudi huwa lina vita. Kusudi lina maadui. Jambo la pili, kusudi lina maadui. Kusudi lako lazima liwe na maadui. Kusudi liliokosa maadui, hilo sio kusudi. Kusudi liliokosa changamoto, hilo sio kusudi. Kusudi ambalo linakupa tu upokee vyema, vizuri vizuri tu, vizuri vizuri kila wakati, hilo sio kusudi la Mungu. Kusudi la Mungu lina vita, kusudi la Mungu lina mapambano, kusudi la Mungu lina mitihani. Wakati mwingine wanainuka watu ambao hukutegemea wainuke, hawainuki wao, wanataka kusudi lifanye kazi. Sema amina, haleluya. Sema amina, haleluya. Wanataka kusudi lifanye nini? Lifanye kazi. Kuna wakati fulani unaweza ukatuama mahali na kusudi lako likatuama mahali. Unapopigwa vita sana, maanake kusudi lako linafanya kazi sana. Unapokaa kimya, maanake kusudi lako limefanya nini? Limekaa kimya. Yusufu akaanza kuonyesha ishara ya kwamba kuna vitu anaviona katika ulimwengu mwingine wa watu ambao hawafanyi nini? Hawaoni. Akaanza kusema habari za ndoto, zungumza habari za anavyoviona.
Anazungumza vitu mbele za watu wasio na kusudi. Anazungumza vitu mbele za watu wasiotambua umuhimu wa nini? Wa kusudi. Jihadhari sana kuongea kusudi lako, maana unaweza kuongea kusudi lako mbele ya adui yako. Andika hiyo point, usiongee kusudi mbele ya adui yako. Usiongee kusudi lako mbele ya adui yako. Usimpe nafasi adui yako ya kupiga kusudi lako. Wakati mwingine kuongea mbele ya asiyejua kusudi ni kama kujitangazia vita. Sema amina, haleluya. Nataka niongee na wewe kidogo tu kwa ajili ya kusudi. Wangapi wanajua wamebeba kusudi ndani ya maisha yao? Mimi nimebeba kusudi, sijui wewe. Sema amina, haleluya. Sema amina, haleluya. Wangapi ni wazaliwa wa kwanza kwenye familia yao? Mzaliwa wa kwanza. Wangapi ni wazaliwa wa pili? Wangapi ni wazaliwa wa tatu kwenye jamii? Wangapi ni wazaliwa wa nne? Wangapi ni wazaliwa wa tano? Mzaliwa wa sita? Mzaliwa wa saba? Wa nane? Wa tisa? Wa 10? Wa 11? Wa 12? Kuna watu wamezaliwa wengi, 12, mzaliwa wa 12. Na mwingine yuko huku 12, 13, 14, 15, nadhani hayupo wa 15. Labda kwenye jamii ya Kimasai. Lakini kwenye jamii ya Kikristo watu ambao mara nyingi sana, lakini wapo. Kuna mama mmoja tena wa kanisa Mwananyamala amezaa watoto 16. Watoto wangapi? 16. Wangapi wanamkumbuka mama wewe kusema siku moja kanisani Mwananyamala? Watoto wangapi? 16. Amezaa watoto 16. Hebu mimi ngoja nizungumzie tu mzaliwa wa kwanza na wa pili na wa tatu. Amina. Hawa ndani ya jamii ya familia husika ni watu muhimu sana. Wewe kama ni mzaliwa wa kwanza, umebeba kusudi la lango. Umebeba kusudi la lango. Kusudi hili la lango linategemeana na aliyekuzaa. Amelitunzaje hilo kusudi la lango? Haleluya. Yusufu alikuwa ni mtoto kama wa 10 katika watoto wa nani? Wa Yakobo. Amina. Lakini kulikuwepo na mdogo wao alikuwa anaitwa Benjamin. Benjamini. Lakini kwenye tumbo la Raheli Yusufu ni mzaliwa wa kwanza. Sema amina, haleluya, kama naongea na watu. Sema amina tena kama naongea na watu. Katika tumbo la Raheli, kipenzi cha Yakobo, mwanamke wa kwanza aliyemchagua nani? Yakobo. Chaguo la moyo wake alikuwa ni Raheli. Na tunaona kwenye tumbo la Raheli anatokea aliyelibeba kusudi. Na mimi nitangaze mchana wa leo, ndani ya tumbo lako apatikane mtu aliyebeba kusudi la familia. Ndani ya tumbo ya Raheli, na aliyezuiliwa pia uzao kuwa na wingi. Na wakati anazaa mtoto alikufa kwa sababu ya uzazi, si ndio? Alikufa kwa sababu ya uzazi. Hakuwa na uzao mkubwa, alikuwa na watoto wachache. Lakini leo tunaona wale watoto wa Raheli ndio watoto ambao wameibeba taifa zima la Israeli. Kuna kabila zimekimbia, lakini kuna kabila za muhusika aliyebeba kusudi huwa hazifutiki duniani. Anasema amina, haleluya. Wewe ukibeba kusudi, kusudi lako halifi. Hata kama utaondoka, kusudi lako litaendelea kubaki, kusudi lako litaendelea kufanya kazi, kusudi lako litaendelea kuonekana. Watakuzuia, lakini kusudi halizuiriki. Wakati likifika kufanya kazi, linafanya kazi. Likiamua kufungua mtu, linafungua mtu. Likiamua kupita mahali, litapita mahali, kwa sababu Linaweza likaleta vita, lakini kusudi linaweza likaleta baraka kwenye maisha yako. Amina. Haliishi tu kukuletea nini? Vita. Linaweza likaleta pia na nini? Na baraka. Tunaona Biblia inasema Yakobo alimpenda sana nani? Yusufu. Kwa nini Yakobo alimpenda sana Yusufu? Ukisoma ile Mwanzo 37 mstari wa 3. Mtu mmoja anisomee 37 mstari wa 3. Yusufu alipendwa sana na baba yake Yakobo. Kwa nini Yakobo alimpenda na akamshonea kanzu ya rangi nyingi? Kwa sababu Yusufu alikuwa na kusudi na Mungu ndani yake.
Mwanzo 37 mstari wa 3.
Ndiyo Biblia inasema, basi Israeli
Biblia inasema, basi Israeli akampenda Yusufu kuliko wanawe wote,
akampenda Yusufu kuliko wanaye wote,
maana ni mwana wa uzee wake,
maana ni mwana wa uzee wake.
akamfanyia kanzu ndefu.
Akamfanyia kanzu ndefu, akamfanyia kanzu ndefu. Yusufu anatofautishwa na ndugu zake kwa nguo kama vazi la kusudi. Nguo kama vazi la kusudi. Hili vazi lilikuwa linawakilisha kusudi ambalo mtu anaweza kalivaa. Kusudi linavaliwa kama nguo. Amina. Kusudi unaweza kalivaa kama vazi, na anapokuja aliyebeba kusudi, kuna mazingira huwa yanabadilika. Yaani mahali mwenye kusudi akiingia, kuna vitu vinaanza kutokea, kuna vitu vitaanza kufanyika, na mara nyingi mwenye kusudi anaona kama jicho la tai. Anaweza kaona uovu ulioko madhabahuni, anaweza kaona uovu ulioko katikati ya nyumba, anaweza kuona uovu ulioko ndani ya hilo familia aliyoingia. Ndiyo maana mtu ukiingia kwenye familia ya watu ambao hawana Mungu wa kweli, wewe ambao umebeba kusudi, ukiolewa kwenye familia, lazima vita zitatokea, lazima cheche zitatokea. Kwa nini? Kwa sababu palipo na kusudi, lazima nguvu ya kusudi lifanye kazi, na inapofanya kazi haiangalii baba mkwe, haiangalii mama mkwe, haiangalii kaka mkubwa, haiangalii mjomba. Kusudi linapasua, lazima njia ipatikane pasipokuwa na njia. Sema amina, haleluya. Sema amina, haleluya. Ndio maana kusudi likiwa ndani ya mtu linampa kuhangaika, linampa kusumbuka. Yaani kusudi linaweza likakutoa mahali ukaondoka tu, sio kwa sababu pale watu wale pale pabaya. Kusudi ndio linalia, kusudi ndio linapiga kelele, kusudi linakutengenezea mazingira. Unaingia kwenye kichaka na hujui kama kuna nyoka. Kusudi haijui hatari, kusudi inajua kushinda tu. Kusudi haijui magumu, kusudi inajua upendo. Kusudi haiangalii vita itakayotokea, lenyewe inajisimamia, alafu inajiweka kwenye vitendo. Watakuja watasujudu, hata kama ni kesho kutwa, hata kama miaka 10 itapita, hata kama miaka 20 itapita. Kusudi halisi, kusudi linatunzwa, kusudi linasubirishwa, kusudi linakaa, na likisha kaa, likisha kwanza kufanya kazi, wote watavutwa na kusudi lako, na iwe kwako kwa jina la Yesu Kristo. Bwana akupe neema, watu waje wavutwe na kusudi. Aliyevutwa na kusudi hadi mikono mitupu anakuja na zawadi. Haleluya! Haleluya! Tamani kukutana na mtu aliyebeba kusudi. Akiingia kwenye kundi aliyebeba kusudi, kundi linabadilika, kundi linakuwa na ladha. Namba tatu, aliyebeba kusudi analeta ladha ndani ya kundi, analeta ladha ndani ya familia. Haleluya! Anaweza kama hata na nguo haziko sawa, lakini kusudi ukiwa nalo, neema ya Mungu inakaa ndani ya mwenye kusudi. Macho ya Mungu yanakaa ndani ya mwenye kusudi.
Nataka kuona, anzia kwanza kusudi kuwa nalo. Kilibeba kusudi, macho ya roho yanakuja. Mungu anakana watu waliobeba nini? Waliobeba kusudi. Yusufu anajitambulisha kwa ndugu zake kwamba nimeota ndoto, nyota na mwezi vikainama mbele zangu. Baba anasema, wewe Yusufu, mimi na mama yako tutakuja kukusujudia na nchi. Ndugu zake wakamusudu. Namba 4, kadiri kusudi linavyochukiwa ndivyo linavyojiimarisha zaidi. Kadiri kusudi lako linavyochukiwa ndivyo kusudi linaimarishwa zaidi. Kusudi lako likipigwa vita ndipo linajiwekea mizizi zaidi. Na kusudi ni nini basi? Kusudi ni kile Mungu alichokiweka ndani yako ambacho wengine hawakioni. Kusudi ni kile Mungu alicho, neema aliyoiweka Mungu ndani yako ambayo wengine hiyo neema hawaioni. Kusudi ni kitu Mungu alichokiweka ndani mwako ambacho hakipo sasa, kinakuja kutokea baadaye. Kwa kinakuwepo ndani, kinaishi ndani, kinatunzwa ndani, kinalelewa ndani. Sasa leo watu wengi wamebeba makusudi, makusudi liko ndani ya watu, makusudi linakufa kwa sababu walea makusudi hawapo. Wanaweza kalea hizi roho, wanaweza kalea hizi kusudi ili ziendelee kuleta manufaa kwenye jamii husika, hawapo. Na kusudi huwa linafanya kazi kubwa kuliko hata kuhubiri. Sema amina, haleluya. Sema amina, haleluya. Sasa vita inatokea wapi? Kusudi linapofanya kazi, walio juu ya mamlaka wanalizima, wanalizuia, wanalinyamazisha. Kwa jina la Yesu, asiwepo mtu yoyote mwenye cheo chochote, mwenye nguvu yoyote, mwenye mamlaka yoyote atakayekalisha chini kusudi Mungu aliloweka ndani yako. Kama alipo na aliendelee kuwepo kwa jina la Yesu. Kama liliwepo na liendelee kudumu kwa jina la Yesu. Endelea kulichochea, endelea kuliwasha moto, endelea kulikuza, endelea kuwa mnyenyekevu ili kusudi liendelee kuleta matokeo chanya kwenye maisha yako. Kwa ili uweze kushinda, lazima ujue kusudi ulionalo lilitokana na nini. Namba 6, ili uweze kushinda vita, ujue hilo kusudi ulionalo lilitokana na nini, ulipata pataje? Kilichopatikana kwa sadaka kinatamiwa na nini? Na sadaka. Kilichopatikana kwa kuwekewa mikono kinashikiliwa na yule mtumishi aliyekuwekea mikono. Kilichopatikana kwa maombi kinatamiwa na nini? Na maombi. Hilo kusudi ulionalo lilipatikana patikanaje? Huo utunzi wa nyimbo na utunga ulikujaje? Amina, ulikujaje? Uliupata pataje? Mbona wengine neema hiyo hawana? Haleluya kanisa. Hayo macho ya rohoni uliyapata pataje? Yalikuja tu yakazuka, tukashangaa unaona. Kuna mahali yamkini ulikuwa umejificha. Kuna mahali yamkini ulikuwa umechukua siku tatu kavu. Kuna mahali ulijiweka ili kusudi Mungu aseme na wewe. Kule kule Mungu akajitokeza akaanza kukufungua macho ukaanza kuona. Kwa kama uliipata hiyo neema ya kusudi hilo kwa njia hiyo, basi hakikisha kule ulipoipatia hiyo neema usiache kwenda. Amina. Manake hayo maombi endelea kuyaingia ili kusudi lako liendelee kufanya nini? Kufanya kazi. Sema amina kama naongea na watu hapa. Sema amina tena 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 tena. Kwa kusudi ili liweze kukaa na kuleta matokeo chanya, lazima ujue ulilipataje hilo kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani yako. Mwanzo sura ya 39 mstari wa kwanza na wa 4.
Aliyomleta huko. Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akastawi, naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Misri.
Hata kama kusudi lako litauzwa, likifika mahali litageuza Kutoka kwa mtumwa na kuwa kiongozi. Haleluya. Yaani Yusufu alienda kama bidhaa, kama biashara. Lakini Biblia inasema ile roho ya upendo ambayo alikuwa ameipata kwa baba yake ghafla ikatokea huko huko utumwani kwa Farao. Farao akampenda sana nani? Yusufu, kwa sababu alipewa neema. Kusudi linatambua visivyojulikana vinajulikana kwa kupitia kusudi. Roho ya Mungu ilikuwa ndani ya Yusufu ya kutafasiri nini? Ndoto. Jamani, kutafasiri ndoto ni kazi ngumu sana, kwa sababu ndoto ni kama fumbo, ndoto ni picha. Mungu anakuja kwako kwa njia nini? Ya picha. Kuna siku moja dada moja akaota ndoto, akaniletea kwa sababu alishafahamu kwamba nina neema hiyo ndogo tu, ndogo sana, nina neema ndogo sana ya kutambua mafumbo hayo, neema ndogo sana. Sasa akaota ndoto. Ndoto hii ilikuwa ngumu kidogo. Wawili, wa kwanza akaota ndoto mama mkwe amebeba sufuria zote, kabeba miko yote, kabeba vijiko vyote, kaondoka navyo. Sasa yule binti anaamka kakosa amani. Mbona mama mkwe kabeba sufuria? Mbona mama mkwe kabeba miko? Mbona mama mkwe kabeba nini? Mtu mmoja akaenda akamtafsiria ndoto, akamtafsiria ndoto ambavyo maana yake haikuwa. Unajua, ukipewa tafsiri ambayo sio ile ndoto inaganda bado kifuani kwako, itakuja kuondoka tu ikipata tafasiri ya kweli, ndio inaondoka. Ndio siri iliyoko hapo. Aliyepewa kusudi hilo la kutafasiri ndoto anakuambia kile kile, na moyo wako pale pale unapata amani. Sema amina, haleluya. Pale pale ukiona umeota ndoto, mtu amekupa tafasiri, bado huku moyoni kuna sumbua hiyo ndoto na hiyo tafasiri aliyokupa sio sahihi. Lakini akikupa tafasiri ambayo ni sahihi, moyo unapata nini? Unapata amani. Nikamwambia binti, tafasiri ya hiyo ndoto, mama mkwe anasema ndani ya nyumba ya mtoto wangu hutopika, hutopakua, hutokula. Kwa hiyo jiandae, kesho kutwa mama mkwe atakuja kukutoa ndani ya nyumba. Kwa sababu alianza kwanza kutoa vyombo, aliyebaki ni kukutoa wewe. Mimi nilisema siku mbili zijazo, tatu zijazo, anatoka kwangu, anafika nyumbani, anakuta mama mkwe akakaa mlangoni, kashikilia funguo, humu ndani upiki, yani ile ile tafasiri niliyompa, humu ndani upiki, upakui, ukai. Ndoa ikafa hapo hapo na vitoto vingapi? Vitoto viwili. Mwingine akawa kwenye mahusiano na wanaume wangapi? Wawili. Wote anataka mmoja kati yao amuoe, lakini katika urafiki wao wameshikilia watu wangapi? Wawili. Akaota ndoto. Ndoto hii inasema kama ameolewa na mmoja wao kati ya wale, lakini amemzalisha vitoto vingapi? Viwili vya kiume. Kimoja amekishika mkono wa kushoto, kingine amekishika mkono wa nini? Wa kulia. Wanavuka barabara, yule mwanaume akamwacha na vile vitoto viwili, akafanya nini? Akakimbia, akamwacha anahangaika na vile vitoto viwili. Kusudi la Mungu likasimama mbele yangu. Nikamwambia, Mungu ananisemesha hivi, wewe una uhusiano na wanaume hawa wawili, ndani ya hawa wawili wote umewashikilia, lakini mmoja atakimbia, na huyo uliyemshikilia hatakuoa, ila huyo aliyekimbia ndio alikuwa amepanga kuoa.
Poa. Akalia kwa kilio kikubwa sana. Akasema, kumekuwaje? Mbona mimi aliyenitafasiria amesema hao wanaume wote ni feki, hakuna wa kukuoa. Nikasema Mungu anasema mkono wa kulia umeshikilia mtu mwingine na mkono wa kushoto umeshikilia mtu mwingine. Mungu hawezi kukupa kwa sababu una nia ngapi? Una nia mbili. Kusudi la Mungu linapokuja kwenye jamii, lengo la kwanza, hiyo jamii iwe salama. Kama ni kanisani, kanisa liwe salama. Kama ni kwenye familia, familia iwe salama. Ndio maana haya makusudi yanatokea na hawatokei wengi. Kama kuna familia watoto 10, hawawi wote waliobeba kusudi, lazima awepo mmoja. Sasa ujichague, wewe ni wewe uliyebeba kusudi, aliyekusudia Mungu tembee nalo, ama kuna mtu kwenye familia yenu aliyeamuliwa abebe kusudi. Sisi kama yule aliyebeba kusudi akituangusha, wote tumefanya nini? Tumeanguka. Yule aliyebeba kusudi akisimama, basi sisi sote tutasimama. Haleluya! Na mimi niseme hivi, kama sio wewe uliokuwa umepewa hilo kusudi, kuna mtu mwingine amepewa kusudi lakini anawaangusha. Tunabadilisha kalenda, akakupe wewe ili uweze kulibeba hilo kusudi na ulipeleke familia kwenye eneo linalostahili. Sema amina, haleluya. Sema amina, haleluya. Kuna vitu ambavyo unapaswa kuvizingatia kwamba kusudi linalindwa, kusudi linatunzwa. Sema amina, haleluya. Baba, Biblia inasema akahifadhi yale maneno, akafanya nini? Akayatunza. Kwa sababu ya muda, chunguza kwa makini. Chunguza kwa makini sana. Kama unadhani kusudi ni kitu cha kawaida, angalia waliobeba kusudi wanavyotaabika. Angalia waliobeba kusudi, kusudi linavyowatesa. Kusudi alikupi kula ovyo. Amina. Yaani kusudi alikupi kula ovyo namba 7 hii. Kusudi alikupi kula ovyo. Unakula kula ovyo kwa sababu hauna jukumu wewe. Lakini aliye na jukumu hali ovyo. Haongei ongei mpaka anaongea mpaka mate anatoka huku huku. Mwenye kusudi analinda kitu chake kisibunguliwe. Namba 8. Analinda kama mtu aliyewekwa mazao yake kwenye nini? Kwenye ghala. Wangapi wana ghala zile waliokaa kijijini kwenye zile ghala za kijijini? Nyosha mkono ambao umeishi kijijini kama mimi. Hivi mule watu ili mahindi yasipunguliwe wanaweka nini? Jamani, niongea peke yangu tuko na watu. Wanaweka nini? Dawa gani? Dawa ya kuua wadudu, si ndio? Sasa kusudi pia lina dawa, amina, ili lisibunguliwe. Usipoijua hiyo dawa, kusudi lako litafanya nini? Litabunguliwa. Na mara nyingine waliobeba kusudi ndio wenye neema ya pekee zaidi kuliko ya wale wasiobeba nini? Kusudi. Wakati mwingine kusudi unaliuza kwa watu wasio na nini? Wasio maana. Tunaona kusudi linauzwa, haleluya, kwa Waishmaeli, si ndio? Wakauza kusudi kwa Waishmaeli. Kusudi likaanza kuuzwa, likatoka kwa Waishmaeli likaenda kwa Potifa. Nani? Potifa Farao, si ndio? Ambaye ndio alimchukua nani? Alimchukua Yusufu. Mule ndani kakawekwa kamama kamoja kakahaba. Kakaona kusudi, kakalitamani nini? Kusudi. Yusufu akasema, kuliko kupoteza kusudi, heri nitembee sina nguo. Sema amina, haleluya. Kusudi langu nalilinda, nitaenda gerezani, lakini kusudi litanitoa gerezani. Na nikitoka gerezani sitakuwa mtu wa kawaida, nitakuwa sio wa kawaida. Na mimi nataka nikwambie, hilo jaribu lililokuja kwako kwa ajili ya kupima kusudi lako, jiandae kutoka kwa ushindi mkubwa, ili kusudi linapotimia wote waseme Mungu aliye naye Wa kufuatwa, ni Mungu wa kutukuzwa, ni Mungu wa kuinuliwa. Na kwa jina la Yesu pokea neema iliyoje ndani yako, ili kusudi likisha kamilika na familia yako inufaike, kanisa lako linufaike, huduma yako inufaike, kundi lako linufaike. Usiishi kama mtu aliyepotea, ishi kama mtu. Hata kama umefeli, haujafeli kwenye kusudi, umefeli masomo. Sema amina, haleluya. Sema amina, haleluya. Niko na rafiki yangu mmoja, tuko chuoni tunasoma. Jana tulikuwa na mtihani mitatu. Tukaangalizana maswali magumu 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 magumu. Kamuuliza mwalimu, hivyo mwalimu, nikifeli mapepo hayatatoka? Bwana Yesu asaidie sana. Maanake yaani amenivuruga. Anajua mchungaji pale. Leo mimi nafikiria kanisa, huduma, kusudi langu, mke, watoto, mtihani. Kwa nikaenda we. Nikasema niingie kwenye Google. Maana naona kama sasa sielewi. Nikaichukua simu kimya kimya. Kuweka Google sina bando. Na mwalimu akaniona akanipiga chapu. Akasema, Lusekelo, zima simu. Akaniacha hewani yule mwalimu. Tukaangalia na picha hivi, wewe, sisi tumekuja kuwa wa kwanza au tumekuja tusifeli? Tusifeli. Sasa wewe sikiliza. Sisi hatutaki kuwa namba moja, ila sisi tunataka tusifeli, si ndio? Wewe umeandika kurasa ngapi? Na unajua kusudi likisha kamatwa mahali linatafuta pa kutokea. Sasa tunamaliza kuzungumza, mwalimu na akaibuka juu. Ni kosa la jinai kuruka swali bila kuweka chochote. Bora uweke chochote, nitakuhurumia. Weka hata cha uongo. Wakati sisi tumeshaweka mkataba, yanaisha, yanatosha tuliyoyaandika. Mwalimu anasema, msimamizi wa mtihani anasema ni kosa la nini? La jinai kushindwa kuandika chochote kwa kila swali. Tukabidi turudi tena kwenye mchakato. Nimechoka. Mwisho nikasema kwa sauti, akasema, akaniambia Lusekelo nitakukata maksi. Nikasema samahani mwalimu, hivi mwalimu nikifeli somo lako mapepo hayatoki? Akasema hapa hatuja kukemea mapepo, tumekuja kupata knowledge. Kaa darasani, achana na mapepo. Mapepo yatakuja kutoka baadaye. Sikiza nikwambie mpendwa, haya yote tunayasema kwa sababu tumebeba nini? Kusudi ndani yetu. Kusudi halikupi kutulia. Kusudi litakulaza nje kwenye mbu. Amina. Kusudi litakupeleka kwenye kichaka. Huwezi kuona familia yako inateseka, umebeba kusudi afu kalala. Ndio maana wote waliobeba kusudi kama wamenenepa mwilini, basi rohoni wamekonda. Sema amina, haleluya. Sema amina, haleluya. Yaani unaweza kumwona mtu amenenepa mwili. Hizi ni neema tu jamani. Neema. Kuna mili mingine hata uipe njaa haikondaki. Kwa mfano kama wa kwangu haukondi. Hata nimfanyie kazi gani haukondi. Kwa mawazo yangu, kwa fikira ninavyowaza, ninavyoishi kwa kulitimiza kusudi, ningebaki namba moja. Kama unaungana na mimi na wewe mwenye kusudi, weka mkono wako juu. Kama Mungu angekuwa anatunyonya kama alivyotunyonya ndani, Kulingana na mizigo. Unajua kanisani usiishi kwa kufata ulimbukeni wa mtu. Kila mtu ana mzigo aliopewa na jamii yake. Kila mtu ana mzigo aliopewa na familia yake. Wewe ukifika kanisani usitafute ushoga, usitafute ushosti, litimize kusudi la Mungu la kuwepo hapa. Sema amina, haleluya. Ukiwa kwenye kwaya usiweke ushosti. Uko kwenye kwaya mmekutana ni kwa sababu wote mmelibeba nini? Mmelibeba kusudi. Kwa wewe inua kusudi na mimi niinue kusudi na yule ainue kusudi. Anayeinuliwa hapo ni Kristo peke yake, na hii kwaya itakuwa sio ya kawaida kwa sababu tumemwinua Yesu ambaye ni kusudi mwenyewe. Lakini leo kwa nini kusudi yanaonekana? Kwa sababu mtu amekuja analiuza kusudi. Amen. Mwambie jirani yako usiuze kusudi. Hilo ni la kwako. Huo ni mtaji wako. Sema amina, haleluya. Huo ni nini? Ni mtaji wako. Wakati namalizia, tusome maandiko mawili alafu tuachane kwa amani. Leo tutakiwa tuna ushirika, lakini kwa sababu ya Tony ana siku yake leo. Leo tuna tamasha hapa. Okay. Mwanzo sura ya 40 mstari wa kwanza. Cha ajabu, Yusufu alipendwa sana na Farao. Kilichopendwa haikuwa Yusufu, ni lile kusudi, maana lilimtafasiria ndoto. Amina. Ndoto ilitafasiriwa na kusudi lililoko ndani ya nani? Ya Yusufu. Soma hapo Mwanzo 40 mstari wa kwanza. Kama kawaida Ibrahimu alishatoka nje. Haya. Ngoja niweke macho ya 4. 40 mstari wa kwanza. Ikawa baada ya mambo hayo, mnyweshwaji wa mfalme wa Misri na mwokaji wake wakamkosa bwana wao mfalme wa Misri. Farao akaghadhibika, akawaghadhibikia Kiswahili hicho maakida wake wawili, mkuu wa mnyweshaji na mkuu wa mwokaji, akawatia katika lindo nyumbani mwa mkuu wa askari humo gerezani, mahali alipofungwa Yusufu. Mkuu wa askari akamwekea Yusufu watu hao, naye akawa mhudumu, nao wakakaa siku kadha wa kadha katika kifungo. Wakaota ndoto wote wawili, kila mtu ndoto yake, usiku mmoja, kila mtu kwa tafasiri ya ndoto yake. Mnyweshaji na mwokaji wa mfalme wa Misri waliofungwa gerezani. Yusufu akawajia asubuhi, akawaona wamefadhaika, akawauliza. Nao wa maakida wa Farao walikuwa pamoja naye katika kifungo nyumbani mwa bwana wake. Akasema, mbona nyuso zenu zimekunjamana leo? Akamwambia, tumeota ndoto, wala hapana awezaye kuitafasiri. Yusufu akamwambia, kutafasiri si kazi ya Mungu? Tafadhali niambieni. Mnyweshaji mkuu akamhadithia Yusufu ndoto yake, akamwambia, katika ndoto yangu nimeota huko mzabibu mbele yangu, na katika mzabibu mlikuwa na matawi matatu, nao ulikuwa kana umemea unachanua maua, vishina vyake vikatoka zabibu zilizoiva. Na kikombe cha Farao kilikuwa mkononi mwangu, nikazitwaa zabibu nikazikamua, Katika kikombe cha Farao, nikampa Farao kikombe mkononi mwake. Yusufu akamwambia, tafsiri yake ndio hii, matawi matatu ni siku ngapi? Tatu. Baada ya siku tatu Farao atainua kichwa chako, atakurudisha katika kazi yako, nawe utampa Farao kikombe mkononi mwake kama desturi ya kwanza ulipokuwa mnyweshaji wake. Nyingine utaendelea kusoma kulingana na muda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tunaona Yusufu anaanza kuheshimiwa na kupendwa na Farao kwa sababu kusudi la kumtafasiria ndoto Farao ilitimia. Amina. Sasa kuna watu ambao walibeba kusudi na walipigwa vita. Tutawataja tu kwa majina yao, alafu tena kutafuta mwenyewe ukifika nyumbani kwa utaratibu kabisa. Wa kwanza tunasema ni Yusufu. Kusudi alilobeba lilipigwa vita na ndugu zake. Lakini mtu mwingine wa pili ni Daudi. Daudi alipigwa vita na ndugu zake kiasi cha kwamba walimdharau kana kwamba hawezi kumuua Mfilisti yule Goliath. Lakini kwa nguvu ya Mungu Goliath aliuawa na Daudi. Na hiyo utaipata kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 17. Kwa wewe anzia ule mstari upate pointi, anzia mstari wa 28 hadi 36. Utasoma hapo na Mungu atakubariki sana. Utaona namna ambavyo vita inavyomkabili mtu aliyebeba kusudi. Hata hapo umefika kwa sababu kuna mapambano mengi umekutana nayo, lakini neema ya Yesu imekushindia. Mungu akubariki kwa neno lake. Amen.